Movie inaanzia kwenye mjengo wa kifahari. Kuna hapa ni tajiri kweli kweli, yani yuko na mfanyakazi wake anaitwa Jonathan. Mzee akawa anamwambia Jonathan kwamba unajua wewe ni kijana mwema sana na nakuamini katika kazi zangu, lakini pia nilikuwa na ombi moja kwako. Samahani kama nitakuwa nakuchosha, ila naomba tu unisaidie. Unajua mimi nakuwa na vikao vingi sana, kitu ambacho kinapelekea mara nyingi nachelewa kwenda kumfuata binti yangu. Nilikuwa nakuomba unisaidie, wewe unaenda kunifuatia binti yangu. Jonathan akamwambia, mzee wangu, unajua kabisa wewe ni bosi bora kwangu, hivyo chochote kile utakachoniomba siwezi nikapinga, lazima nitakubali kwa 100%. Basi mzee alivyosikia hivyo akafurahia kweli kweli, yani maana Jonathan amekuwa mtiifu mara zote. Wakiwa wanaendelea na stori zao, mara akaja binti yake na huyu mzee. Sasa huyu binti yake anaitwa Willow. Willow akaja karibu na baba yake hapa, binti anadeka kweli kweli yani. Basi mzee ikabidi kumtambulisha kwa Jonathan na kumwambia kwamba kuanzia sasa hivi Jonathan ndio atakuwa akikufuata chuoni, maana mimi nakuwa busy sana mwanangu. Hiki tulimkera kweli kweli binti, maana atamani kabisa kufuatwa na wafanyakazi. Akamwambia baba yake kwamba baba, hebu tuachane na hayo. Hivi unajua leo ni birthday yangu. Mzee alivyosikia hivyo akafurahia kweli kweli yani. Jonathan ikabidi kumpa hongera kwa kutimiza miaka kadhaa. Binti alivyosikia hivyo akachukia sana. Akamwambia Jonathan kwamba hebu nyamaza, nakuchukia sana. Yaani nakuchukia kweli kweli yani. After hapo binti akanyanyuka na kusepa zake ndani. Hii kitu ilimshangaza mzee kweli kweli yani. Huyu binti yangu vipi? Na wao amwambia Jonathan anamchukia. Jonathan hakuwa na cha kujibu. Baada ya kadhaa kupita, leo tunaona binti akiwa peke yake hapa nyumbani, anasoma soma pale na nini. Mara ghafla akaingia mzee pamoja na Jonathan. Binti kwa upendo sana akanyanyuka na kwenda kumpokea baba yake. Basi mzee alimfurahia kweli kweli mtoto wake. Leo alikuwa amemletea zawadi. Baada ya hapo mzee akatoka na kwenda chumbani. Binti akarudi kwenye meza yake kujisomea hapa. Jonathan naye akamfuata. Dada akamwambia Jonathan kwamba hivi wewe unajua nashindwa kukuelewa. Umri wako na babangu hauendani kabisa, lakini kila wakati huko nyuma ya babangu. Hii inamaanisha nini? Inaonyesha wazi kabisa kuna mpango mbaya umeupanga ili babangu adedi, wewe umiliki mali zake, si ndio eh? Sasa nikwambie kitu, hauwezi ukafanikiwa. Usinione hapa anapambana kusoma. Hii yote inapambana ili mradi nije kuwa kiongozi wa kampuni zetu. Hivyo kama kuna mpango wote ule ambao unaupanga dhidi ya babangu, umefeli. Mchizi akashangaa tu. Huyu mtoto wa kike vipi? Mbona anachokiwaza mimi sijawahi kukifikiria kabisa. Siku iliyofuata mchizi kaja kumchukua binti. Sasa binti alivyoona ndinga baba yake tu akajua ni mzee ndo kamfuata. Akaja ndukinduki na kuingia ndani ya ndinga. Alivyoingia tu anakutana na mshikaji. Akamuuliza, wewe nani kakuruhusu unifate? Mwamba akamwambia baba yako yuko bize, hivyo amenituma nije nikuchukue. Bilal akamwambia, sikiza nikwambie kitu. Sitaki kabisa kuwa karibu na wewe na kuomba uniache na ukae mbali na maisha yangu. Kama baba yuko bize, mpigie simu umwambie kwamba nitachukua taxi, lakini siwezi nikaongozana na wewe. After hapo binti akashuka. Mwamba akamwambia, oya, sikiliza. Binti hataki hata kumsikiliza. Basi Mwamba akaona sio kesi, ikabidi kushuka na kuanza kumbembeleza pale, hakubali aingie ndani ya ndinga ili wasepe, lakini binti hataki kabisa ukaribu na mshikaji. Mwamba baada ya kuona anambembeleza sana binti amuelewi, ikabidi kumpiga taksi bega, akamuingiza kinguvu kwenye ndinga au akasepa zao. Walipofika nyumbani, binti alilalamika kweli kweli kwa baba yake na kumwambia kwamba anamchukia huyu mshikaji, hataki kabisa amfate. Baada ya hapo binti akaenda zake ndani. Basi mchizi akamwambia mzee kwamba mimi sikuwa na namna nyingine, maana nijaribu kumbembeleza kunisikiliza. Mzee akamwambia usijali na nashukuru sana kwa msaada ulionipatia. After hapo Mwamba akamwaga mzee na kusepa zake home kwake. Mida ya night night tunaona binti akiwa zake chumbani anaongea na mpenzi wake anaitwa Ryan. Sasa hapa binti anajibebisha kweli kweli kwa huyo mchizi, lakini mwamba ni bisho na anapenda mademu vibaya mno. Basi wakabebishana pale, after hapo nini wakatakiana usiku mwema, kila mtu akapiga mbonji kiupande wake. Sasa siku iliyofuata asubuhi na mapema, binti akiwa zake chumbani kwake anajisomea, mara ghafla mchizi akaingia bila hata kupiga hodi. Binti alivyomuona akamaindi kweli kweli yani, na kumuuliza amefuata nini chumbani kwake. Mchizi akamwambia kwamba baba yako kaniagiza nije nikuchukue nikupeleke ofisini. Binti akawaka, akamwambia kwamba mwambie baba nitakuja mwenyewe, sitaki kuongozana na wewe kabisa. Mwamba akamwambia huo muda haupo tena, kaniambia nikuchukue sasa hivi twende ofisini. Binti akawaka, kama itosha akataka kumpiga pale mshikaji. Mwamba akamdaka ile mikono, akamwambia kwamba binti, usirudie tena kufanya hichi kitendo. Siku nyingine ukirudia nitakufanya kitu kibaya. Hii kitu ilimshtua binti vibaya mno na akaamini kabisa huyu mchizi ana roho mbaya zaidi. Tukiachana hii siku, tunatazama siku nyingine hapa. Willow kapendeza kweli kweli yani, na leo ni siku nzuri kwake, maana anakuja kuonana na Ryan. After hapo nini wanaenda zao sehemu fulani hivi tulivu, wakaenjoy maisha yao. Basi Ryan alipomwona binti kawaka, akamwambia kwamba hakika leo umependeza sana babe, na umenifanya nizidi kukupenda zaidi. Basi binti akisikia hivyo anajihisi mwenye furaha kweli kweli yani, na kuhisi kwamba amepata mtu sahihi kwenye maisha yake.
Bila kujua amepata barobaro, mpenda pesa tu. Siku nyingine hapa Willow yuko zake chuoni, yuko na rafiki yake. Sasa Willow bana, Ryan alimpigia simu na kumuomba amsaidie pesa na binti akawa amempatia. Sasa binti ndo akawa anamuelezea rafiki yake kwamba unajua jana mpenzi wangu alinipigia simu akadai ana shida, nikawa nimemtumia pesa. Huyu rafiki yake akamwambia Willow, kila siku huwa anakuambia rafiki yangu, yule sio mwanaume, yule ni barobaro, ni maraya tu na yuko nawe kwa ajili ya pesa. Tafadhali shtuka, yule sio mwanaume sahihi kwako. Willow anamwambia rafiki yake kwamba sikiza nikwambie kitu. Hakika Ryan ni mwanaume sahihi kwangu na ni mwanaume mwenye upendo wa dhati. Sikiliza nikwambie kitu, usimfikirie vibaya. Kila siku nimekuwa nikikwambia Ryan sio mtu mbaya kama unavyodhani. Rafiki yake akamwambia basi sawa, kutokana kwamba mimi nakushauri unahisi kama nakudanganya, hakuna shida. Kuna wakati utafika utashuhudia mwenyewe kwa macho yako. Bidada kwa hasira sana akanyanyuka na kusepa zake. Sasa mida jioni jioni tunaona mwamba yuko sehemu fulani hivi tulivu, ikabidi kumpigia bibi wake na kuzungumza naye video call. Pindi anazungumza naye mshikaji haya mazingira aliyopo ndio bibi wake yuko hapa hapa, lakini anamdanganya yupo nyumbani. Mwamba ikabidi kugeuka na kuchungulia. Alivyochungulia kwa makini akafanikiwa kumuona tena bibi wake yuko na mwanamume mwingine. Hii kitu ilimuumiza sana mshikaji. Kwa hasira sana akanyanyuka na kuwasogelea hapa na kumuuliza bibi wake kwamba wewe si uniambia upo nyumbani, hapa ndo nyumbani. Sasa binti naye ikabidi kuvunga kwamba hamfahamu mshikaji. Sasa huyu mwamba akamwambia mshikaji kwamba oya, we vipi? Mbona unaingilia ingilia meza za watu? Umekuta tumetulia hapa, unakuja na kuanza kumwambia bibi wangu kwamba unamfahamu. Hivyo unajielewa kweli? Mwamba akamind pale mshikaji. Sasa mwamba akamwambia sikiza nikwambie kitu. Huyu ni bibi wangu. Hafu wewe dem, sikiza nikwambie kitu. Kuanzia leo hii naomba ukae mbali na maisha yangu. Usinitafute wala usinifuatilie. Si umeamua kuwa na huyu mjinga mjinga mwenzako? Endelea naye. Kaa mbali na maisha yangu. Mwamba akamwambia wewe fara nini? Sikiza nikwambie kitu, usirudie tena kunikoromea mbele ya mpenzi wangu. Ukirudia nitakufanya kitu kibaya. After hapo nini wakanyanyuka na kusepa zao. Mwamba akaishia kuwatazama tu. Kiukweli ilimuuma kweli kweli yani, maana huyu ndo mwanamke aliyokuwa akimpenda zaidi. Siku iliyofuata tunaona Mwamba akiwa ameketi hapa nyumbani kwa kina Willow. Willow anashuka ngazi mdogo mdogo. Alivyomuona mshikaji ikabidi kumuuliza, umefuata nini nyumbani kwetu? Mwamba akamwambia nimekuja kuonana na mzee, maana mzee kaniita. Binti akamwambia sikiza nikwambie kitu. Nishakwambia punguza mazoea na baba yangu. We kila siku kiguu na njia huko na baba yangu. Unataka nini? Eh? Mimi naujua kabisa mpango wako ulioupanga. Unataka umdhulumu baba yangu mali zake, si ndio eh? Chiza akamwambia sikiza nikwambie kitu binti. Umekuwa ukinifikiria vibaya sana. Alafu mimi sio chawa baba yako, mimi namsaidia tu baba yako baadhi ya majukumu. Maana mimi mwenyewe nina kampuni yangu. Na isitoshe huyo mwanaume unayemwaminia kila siku unamuita Ryan Ryan, yule mwanaume hakufai kabisa. Hiki kitu ilimkera binti. Akamwambia vipi, unaingiliaje mahusiano yangu? Chiza akamwambia kwamba huyo mume wako unayemwamini ni malaya tu mmoja. Binti akachukia sana, akataka kumpiga kofi mchizi. Mchizi akamshika mkono, akamwambia sikiza nikwambie kitu binti, usirudie tena kunizoea kiasi hicho. Yaani usirudie tena kunyanyua mkono wako na kujaribu kunipiga. Alafu sikiza nikwambie kitu, kama wenzao anakudanganya, ushahidi huu hapa. Mwamba akamwonyesha video ambazo yule mwamba Ryan alikuwa na mpenzi wake. Binti ilimshtua kweli kweli yani. Mwamba akamwambia sikuwa niamini, ndio ukweli wenyewe huo. Mume wako unayemwamini na kutegemeaje kukuoa ni malaya tu mmoja. Kila siku yuko klabu na anabadili wanawake kama nguo. Hiki kitu kilimuumiza kweli kweli binti. Kwa hasira sana ikabidi kurudi zake ndani. Siku iliyofuata binti ikabidi kuonana na rafiki yake hapa chuoni na kumwambia kwamba kiukweli nimeamini kabisa yale yote uliokuwa ukiniambia. Ryan sio mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Basi rafiki yake akamwambia nilikueleza mimi lakini hukutaka kuniamini. Nashukuru umeona ushahidi, kwa sasa umeelewa kile nilichokuwa nakwambia. Basi binti akamshukuru kweli kweli rafiki yake na akamwambia kwa sasa nimebadilika na nimeamua kuachana naye. Sasa wakiwa na enjoy maisha yao hapa chuoni, mchizi akaja kumchukua binti, lakini binti hataki kabisa kuondoka. Mwamba akamchukua kinguvu nguvu, wakasepa zao. Kipindi wanasepa pale, binti hataki kabisa. Wanachuo wakaanza kumrekodi binti kipindi anaburuzwa na mshikaji. Mwamba akamchukua kinguvu, akamuingiza kwenye gari, wakasepa zao. Kama unavyojua tena, huyu ni mtoto wa tajiri, hivyo wanachuo wote wanajaribu kumrekodi pale ili wapate content kwamba mtoto wa tajiri leo kachukuliwa kinguvu. Walipofika nyumbani, binti analia sana na kumlaumu mshikaji kwa kitendo alichomfanyia. Anamwambia kwamba leo umeamua kunidhalilisha kabisa pale chuoni. Mwamba ikabidi kuomba radhi na kumwambia kwamba mimi sikupanga kufanya hivyo, isipokuwa we mwenyewe ndio umepelekea mpaka haya yote yametokea. Binti akalia kwa uchungu na kumwambia kwamba wanaume wote mmekuwa na roho mbaya tu, mwanaume pekee anayenipenda ni baba yangu. Mwamba akamwambia hapana, Mimi sio kama wewe mwanaume unayemfikiria. Najua una maumivu, najua na vitu vingi vinakutesa kwenye moyo wako, lakini mimi sio kama Ryan. Naomba unielewe. Binti hakutaka kumuelewa mshikaji. Basi mwamba akamfuata pale na kuketi naye, akajaribu kumweka sawa. Akamwambia kwamba unajua, nikwambie kitu, makosa ya mtu mmoja usiunganishe watu wote na kuwabebesha huo mzigo. Mimi sijawahi kabisa kutenda hiyo dhambi, naomba unielewe. Mimi sio kama Ryan, mimi ni mwanaume wa pekee kabisa. Basi binti alilia kwa uchungu, mchizi akambembeleza pale, mwisho binti akamuelewa. Kisha binti akanyanyuka na kwenda zake ndani, akaoga, akabadili nguo, karudi sebuleni na kuanza kupiga stori na Jonathan. Walipiga stori kama zote na muda ukawa umeenda kweli kweli yani. Mwisho binti ikabidi kuchukua namba za Jonathan, Jonathan akachukua namba za binti. After hapo mwamba akaaga akasepa zake, na hapa ndo kawa mwanzo wa ukaribu wao. Leo tunaona binti akiwa na chati na mchizi, anafurahia kweli kweli yani, na polepole binti ameanza kumpenda Jonathan. Baada ya wiki kadhaa kupita, mzee akawa amerejea hapa nyumbani. Sasa leo wakawa wanapata chakula kwa pamoja. Baada ya hapo mzee akamwambia kwamba binti yangu, nataka kutoka kidogo na Jonathan, hivyo ngoja niende juu nikabadilishe nguo. After hapo nini, kuna sehemu fulani hivi tunaelekea. Basi mzee ikabidi kupandisha juu. Baada ya binti kuona mzee ametoka tu, sasa anatamani sana kumshika Jonathan, lakini Jonathan kakaza kweli kweli yani, hataki ukaribu na binti sababu mzee amerudi. Binti akamwambia Jonathan, vipi, mbona kama leo umenikazia sana? Mwamba akamwambia mimi nipo kwa ajili ya mzee hapa, hivyo sitaki mazoea yote yale na wewe. Binti akamwambia hapana Jonathan, mimi sijakuzoea hivyo. Tafadhali naomba hata nikuguse. Mwamba anakataa. Anamwambia hapana, hivyo unafikiri mzee wako akiniona nipo karibu na wewe atanihisi vipi? Tafadhali hebu acha hicho kitu basi. Binti akamwambia hapana Jonathan, mimi siwezi nikavumilia. Nataka hata nikuguse tu. Mwamba akaa anakataa pale. Mwisho binti akamwambia basi naomba nikukiss tu, hapo nini mimi niende chumbani. Mwamba ikabidi kumuelewa binti, akamruhusu. Binti akamkiss pale. After hapo mwamba huyo akasepa zake. Binti akamuita Jonathan, mwenzako sijaridhika, nataka nikukiss tena. Jonathan hakutaka kuelewa, ikabidi asepe zake tu. Siku iliyofuata tunamuona Willow yuko na rafiki yake huku chumbani. Willow ikabidi kumueleza tu rafiki yake na kumwambia kwamba kwa sasa nampenda sana Jonathan. Rafiki yake akashangaa, akamwambia wewe, nimekunyoshea mikono juu. Halafu huyo Jonathan si rafiki wa babako? Na kwa nini Jonathan anakuwa na urafiki na babako na ingali Jonathan ni mdogo sana? Willow akamwambia ndio hivyo, mimi mwenyewe nishajaribu kuuliza, nishajaribu kuzuia lakini imeshindikana. Mimi sitaki kujua nini kinaendelea kati yao wawili. Mimi nachojua nampenda Jonathan. Bas bana, rafiki yake ikabidi kumpa hongera kwa kupata penzi jipya. Mida jioni jioni mzee karudi. Sasa binti anashangaa, leo mzee karudi peke yake, Jonathan yuko wapi? Ikabidi kumuuliza baba yake, baba, mbona leo uko peke yako? Jonathan yuko wapi? Mzee akamwambia, Jonathan leo kabanana, hivyo yuko busy na majukumu yake ya kikazi. Binti akamwambia baba, sio vizuri wewe unatembea peke yako, inabidi unatembea na Jonathan. Mzee akasema ndio hivyo, ila Jonathan yuko busy na kazi, sikutaka kumsumbua. Basi binti akafurahia kweli kweli yani. Mzee akaenda zake chumbani, lakini binti hii kitu ilimuumiza sana, maana yeye alitamani sana kumuona Jonathan. Mida night night uzalendo ukamshinda bidada, ikabidi kumpigia pale Jonathan, lakini mwamba hakuokota simu zake. Binti akaona sio shida, ikabidi kutuma meseji pale, lakini mwamba napo hakujibu. Hii kitu ilimuumiza sana kiasi ambacho alijikuta anakosa usingizi. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, bidada akawahi nyumbani kwa Jonathan. Alipofika hapa, Jonathan akashangaa, wewe mbona umewahi kuja mapema sana nyumbani kwangu na nani kakuelekeza? Binti akamwambia Jonathan, kiukweli vitu unavyonifanyia mimi sivipendi. Mwenzako nakupigia simu upokei na kutumia meseji nayo ujibu. Unajua mimi najisikiaje? Jonathan, hebu acha kunitesa basi. Unajua kabisa mimi nakupenda, lakini unanifanyia makusudi tu. Binti akamsogelea mchizi, akamwambia Jonathan, mimi nimeshindwa kuvumilia. Wewe ni mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Nimekuja nyumbani kwako, nataka unipee hapa hapa. Kiukweli mimi mwenzako kichupa kimejaa kinoma yani. Jonathan, nakupenda sana babangu, usinifanyie hivyo, nakupenda. Jonathan ikabidi kumuelewa binti, akamwambia kwamba mimi nakupenda pia. E bana, penzi likaanza kukolea moto sasa. Mchizi kwa sasa akawa anamfuata binti shuleni. Binti akimwona Jonathan tu anamkimbilia vibaya mno, akifika anamrukia, yani ni furu mahaba kama yote. Wanafunzi ni kushangaa tu, hawajuzi tu walikuwa maadui, sasa hivi wanapendana, wanakumbatiana kweli kweli yani. Sasa kumbato aliishia hapo mwanangu, kumbato linapelekwa mpaka geto. Wakishaingia geto nini kinafata? Wakubwa tunajua, hivyo hatutaki kuwashirikisha watoto kabisa kwenye kamati zetu. Baada ya time kupita, binti akiwa nyumbani hapa anasoma kitabu, akawa anakumbukia tu vitu ambavyo ameshavifanya na Jonathan. Yaani walikuwa hapa mageto wanaenjoy penzi lao. Baada ya hapo wako chumbani ni mwendo wa kunesa tu kwenye kitanda. E bana, binti anaenjoy kweli kweli akifikiria hivi. Sasa mzee kabidi kumuuliza binti yake, mwanangu, mbona kama una furaha sana, ni nini unafikiria?
Binti akamwambia, baba, kiukweli nimesoma historia kwenye kitabu, imenifurahisha sana. Ndio maana nimejikuta nafurahi tu peke yangu. Mzee akamwambia, jitahidi sana binti yangu, si unajua mimi nakutegemea eh? Hivyo nataka usome ili uje umiliki kampuni zangu. Basi bidada akafurahi kusikia hivyo. Siku iliyofuata mzee akawa amekuja nyumbani kwa mchizi hapa, wakiwa wanapiga stori pale, huku nje ndinga ya binti naye ikaingia. Sasa binti alivyoingia hapa, moja kwa moja akaona gari ya baba yake, ikabidi tu kusogea mpaka hapa mlangoni ili kusikiliza ni nini ambacho baba yake kimemleta hapa. Mzee akamwambia mchizi kwamba kiukweli umri wangu umeenda sana, na kama unavyojua tena sina mtu wa kunisimamia kwenye kampuni zangu, binti yangu bado anasoma, hivyo naomba tu nisaidie usimamie kampuni zangu kwa kipindi hichi ambacho nitakuwa nimestaafu. Sasa binti alivyosikia hivi, hii kitu ikamuumiza sana, akaamini kabisa mchizi amekuja kwenye maisha yake ili ateke mali zao. Hii kitu ilimuumiza kweli kweli, yani kwa hasira sana ikabidi asepe zake. Sasa mchizi akamwambia mzee kwamba kiukweli baba, hii kitu inakuwa ngumu sana kwangu, maana unajua tena nina kampuni yangu, hivyo kusimamia kampuni mbili kwa wakati mmoja ni jambo gumu sana, ila sina namna, itanibidi tu nifanye kutokana na kwamba ninakuheshimu sana mzee wangu. Basi mzee alivyosikia hivyo alifurahia kweli kweli yani. Mida jioni jioni, Jonathan anajaribu kumtafuta Willow, Willow hapokei simu zake, Mwamba anamtumia voice note lakini bado binti ajibu, meseji pia akizituma binti ndo ajibu kabisa. Siku iliyofuata Mwamba ikabidi kuja kuonana na bidada hapa. Binti akabidi kumweka wazi, akamwambia nilikuja nyumbani kwako nikamsikia baba yangu amekuchagua wewe ndio uwe msimamizi wa kampuni zetu. Hivyo nafikiri hiki kitu kiko sawa kabisa, ingali mimi nimemaliza chuo na nipo nyumbani tu hapa. Kwa nini hakunichagua mimi amekuchagua wewe? Shikaji akamwambia mimi nahisi mzee kanichagua mimi kutokana kwamba mimi ni mkongwe kwenye hizi kazi. Lakini pia haimaanishi kwamba mimi nakuja kuchukua chochote kile kwenye kampuni zenu. Isitoshe mimi na kampuni yangu, pengine amenichagua mimi ili niwe na wewe nikusaidie kukuelekeza baadhi ya vitu. Binti hakutaka kumuelewa kabisa mchizi. Jonathan akamwambia Willow kwamba sikiliza, mimi nakupenda sana Willow, siwezi kabisa nikakutapeli, siwezi kabisa nikafanya kitu kibaya dhidi yako. Isitoshe mimi na kampuni yangu mamangu, yote nayafanya kwa ajili ya kumsaidia tu baba yako, maana baba yako ni baba yangu mimi. Tafadhali naomba unielewe. Willow akamuelewa Jonathan. Sasa kipindi anamiminiana pale juisi, mara ghafla mzee akaingia. Mzee hakuamini anachokiona, akamuita Jonathan, si ndo akashtuka pale, mzee kashawa kodo. E bana, hii kitu iliwashtua kweli kweli yani. Mzee kwa hasira sana akamchukua Jonathan na kumsweka rupango. Baada ya masaa machache kupita, mzee akapata taarifa kwamba binti yake kaenda kumtoa Jonathan. Mzee alimwakia kweli kweli binti yake. Binti akamwambia baba, Jonathan sio mtu mbaya, amekuwa akikusaidia kila mara, na isitoshe ni mwanaume anayempenda, huo ndio ukweli wa moyo wangu. Mzee alimaindi kweli kweli yani, akamweka banzi pale binti yake na kumwambia nini mjinga wewe, unaongea nini? Yaani nimefika tu unashindwa hata kuniheshimu eh? Binti akamwambia sikiliza, nakwambia kitu baba, kiukweli utanisamehe, mimi nampenda sana Jonathan na siko tayari kabisa kuona akiumia. Mzee kwa hasira sana akaja nyumbani kwa Jonathan na kumwashia moto kweli kweli yani. Jonathan hakuwa na chochote kile cha kuzungumza. Baada ya masaa machache kupita, binti katoweka nyumbani, hajulikani wapi alipo. Mzee kabidi kutoa taarifa kituoni na kuhangaika kweli kweli kumtafuta, lakini hakufanikiwa kumpata. Hii kitu ilimchosha sana mzee na kujiuliza maswali mengi, binti yake atakuwa wapi? Sasa akiwa ameketi hapa anajiuliza, mara ghafla anashangaa kuna mtu anaingia. Kutazama vizuri ni binti yake pamoja na Jonathan. Hii kitu ilimshtua kweli kweli mzee, ikabidi kunyanyuka kwa furaha sana, maana amemtafuta kweli kweli binti yake. Sasa Jonathan kamtafuta mtoto wa kike kamrudisha nyumbani kwao. Mzee sumu ikawa imemshuka pale, akamwambia binti yake kwamba kiukweli binti yangu sitamani tena utoweke, na kwa sasa nimeamua kukubali tu uwe na Jonathan, maana naamini kabisa ni mwanaume unayempenda, na isitoshe nimekaa na Jonathan kwa kipindi kirefu sana, sijawahi kuona akiwa na tabia mbaya, hivyo nimekuruhusu uolewe na Jonathan. Binti alivyosikia hivyo alifurahia kweli kweli yani, maana baba kaamua kukubali sasa awe na Jonathan. Baada ya wiki kadhaa kupita, leo hapa ndani imeandaliwa bonge moja ya pati. Mchizi kapiga goti chini pale na kumwambia binti kwamba hakika mimi nakupenda sana, naomba ukubali nikuoe mamangu. Pete hii nataka niiweke kwenye kidole chako kama ishara ya upendo wangu kwako. Binti akamwambia niko tayari dadi, mimi nakupenda pia, naomba utie pete kwenye kidole changu. Kuanzia leo hii mimi ni mchumba wako rasmi. E bana, humu ndani ni makofi tu, ni furaha, ndelemo na vifijo. Na hapa ndo inakuwa mwisho wa mzigo wetu. Ukitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mitiririko ya kazi zote kali tunazoziachia kila siku. Niliyekuletea simulizi langu jina ni Lamfel. Endelea kunifuatilia, uendelee kuenjoy siku hadi siku. Chao, tukutane kwenye next recap.